Hii ni trick moja nataka nikupatie, especially for beginners. Before uupload video yako, don't just upload your video. Sahii nishafanya hii video, niende ni edit then upload. Hapana, don't do that. Do this. First, ukisha edit video yako, enda pale kwa YouTube and ushaijiuliza, what is a YouTube view? YouTube hu count a view ama inakuangaje mpaka YouTube ikucountie you have 50,000 views, 10 views ama 1 view? Swali ingine watu huwa wanajiuliza ni what if ni watch my own video for like 100 times na watch sahi na refresh na refresh na refresh na refresh, will those 100 views count? Ni aje wase? It's just again, bado tuko kwa hii series ya YouTube Masterclass for Kenyans. This is episode 4. Manze, kama huja watch episode 3, episode 2 na episode 1, make sure umewatch kwa sababu kuna mambo mengi sana tulibonga huko na kuna tips mingi sana helpful. So today is episode 4 na tutakuwa tukiongelelea views. A view huwa ina count wakati mtu ame intentionally watch video yako, right? Wakati mtu amekuja akawatch video yako akitaka na a stick to that video maybe for like 5 ama to 10 seconds, hiyo ndio hu count kama view. But ukirefresh mara most, like una watch una refresh una watch mara una refresh, urefresh kama mara 10, most of those views hazita count cause YouTube ita sense kama ni by mistake ama maybe ni spam, unajaribu kuspam views. Na hiyo swali ingine watu huwa wanajiuliza, mbona video zingine huwa zina get views most? Moving on to the next one, does watching a video twice count as 2 views ama 1 view? As long as hizo views ziko genuine. Like nikikuja ni watch video yako sahi, tuseme today ni watch for like it's a, tuseme hata ni 5 minute video ni watch hata kama ni 2 minutes ama 3 minutes today, so that count as a view from me. Then after kukaa maybe today ama kesho nikuje ni watch tena, then ni watch again hata kama ni 1 minute, that one also huwa ina count as a view kwa sababu nimewatch intentionally. You get me? Yeah, moving on to the next one. Watu wengi huwa wanajiuliza, if sipati views, what if ni watch my own video, ni watch like 100 times ama hata 150 times, cause kama ni content yangu na promote, siwezi sikia uchungu hata ya kuwatch 1,000 times I mean. So watu wengi hujiuliza, if I watch my own video like 100 times, will those views count? And the answer is nope. The next one, watu wengi wao hujiuliza, why do some videos just stay to hivyo then pap zingine, yani why do some videos get views kidogo na zingine they just grow? The reason ni kwa sababu before YouTube can recommend your videos to watu, huwa inaonyesha hizo video kwa a small group of people, let's say maybe like 100 viewers. So ukipost video, YouTube ionyeshe kwa 100 viewers. Out of the 100 viewers wenye YouTube ina think wanaweza kuwa interested na your content, YouTube will judge from there. If watu wata stick kwa content yako, let's say maybe it's a 5 minute video, watu wa watch yote ama watu wa stick up to the third minute, then it means YouTube ita signal ama ita signal kwa YouTube that video yako ni valued na inaweza kuwa recommended. The next ones, hiyo swali ingine yenye watu wao hujiuliza sana is, so tumemaliza why do some videos bro, it's because YouTube huwa ina recommend video yako to a small group of people. Then YouTube ikiona content yako inapendwa na wasee, then it can It can recommend now to a larger group. Seme maybe ikiona that 100 people, maybe out of the 100, like 80 people wamependa content yako ama hata 70 people, now ita recommend to like 200 ama 500. Then from that bado itasaidia ku judge na ita help YouTube to know whether your content inapendwa na watu ama haipendwi na watu, na whether hao watu wenye ina recommend kwao ndio wanahitaji that content. So if your videos just grow up, hizo ni good news kwako, na it means YouTube ina recommend video zako kwa watu wengine. The next thing you need to know that views peke yake haziwezi kumake successful. View sio view peke yake. Imagine this, you get 10,000 views, but our viewers wana leave at 10 seconds. Na maybe your video, it's a 10-minute video and viewers wana leave at the first 10 seconds ama at the first 1 minute. Then imagine another video B which has 5,000 views, but viewers wamewatch up to the 8th minute. You get me? So the viewers wenye wali stay for long to watch the video is more valuable than more viewers wenye wali leave fast before kuwatch video. So usikimbizane tu na views, kimbizana na views real na views zenye zina stay long. Hiyo ndio inasaidia, especially for watch hours. Kwa long videos, the more people watastay kwa your video, the more ina help watch hours ku increase. Na remember, YouTube is all about watch hours, na bila watch hours, mtu wangu, si rahisi. So moving on to the next one. After kujua that all, after kujua about views, how views zina count wango, how views are generated, what do you do to get many views na views zenye zita stick? Now, what you need to do is, one, create engaging content. Number two, create attractive thumbnails. Remember, kama kuna kitu yenye huwa inavutia mtu kuwatch a video, it's the thumbnail. The thumbnail ndio itaniambia ni nini iko in your video before hata nikuwe interested na your content. Number 3 ni the title. The title plus the thumbnail, with hizo mbili I have at least a 50% idea of what your content is about. Na hiyo, if it's pleasing to me, of course nita click. Number 4, wakati ume create content yako, before ume post, don't just post ama upload your content blindly. Na hii ni trick moja nataka nikupatie, especially for beginners. Before uupload video yako, don't just upload your video. Sahii nishafanya hii video, niende ni edit then upload. Hapana, don't do that. Do this. First, ukisha edit video yako, enda pale kwa YouTube and schedule it. Usi upload direct. Schedule it for like at least 24 hours. Remember, ukiwa umeschedule video, hata kama the public haina ability ya kuwatch that video, YouTube still has access to your video, na YouTube inaweza learn what your video is about, na hiyo itasaidia YouTube kurecommend video yako kwa watu wengi wenye wanaweza kuwa interested na content yako. Remember that itasaidia wewe kuget more recommendations, more views, more subscribers and more watch hours, and that means paper. So thanks for tuning in. That was episode 4 of the Kenya YouTube Masterclass for Kenyans. We were talking about views, and If this video made you learn something, don't forget to subscribe, hit the subscribe button, like this video, leave a comment down there, comment, tell us if you're a beginner, tuambie how have your journey been, and kama uko na maoni yoyote, any question, make sure you drop your comment and I'll follow up. See you on episode 5. Naitwa Charles. Let's help each other grow. Na peace.